Usisahau kusubscribe ili upate notification kila tunapoenda hewani. Walioko hapa ni wachambuzi mahiri kabisa wa dondoo za magazeti. Nitaomba wajitambulishe kwa ufupi ili tuweze kuendelea. Karibu.
Kwa jina naitwa Bernard Mwafilombe, ni mchambuzi. Asante sana.
Au unapatikana kwenye mtandao gani labda utakapata?
Kwenye mtandao wa kijamii nadhani Facebook, lakini huko situmii jina langu kwa sababu sitaki kufuatiliwa sana.
Naam.
Kwa kweli natumia jina Baracka Anyimike sana sana Facebook. Anyimike Baraka.
Naam, ukiangalia kwenye akaunti yake utapata updates nzuri sana. Tunaomba ujitambulishe ndugu mchambuzi, karibu sana.
Naitwa TLK Hope Eyes. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Hope Eyes Facebook, lakini pia Instagram napatikana kama Hope Eyes.
Naam, vizuri sana. Ya, tunayo magazeti manne mezani kwetu hapa. Tunayo gazeti la CS, lakini pia tunalo gazeti la Tafakari, tunalo gazeti Jibu la Maisha, tuna gazeti MANCC News. We have 4 news here. Ya, tukianza na gazeti la CS. Katika ukurasa wake wa mbele imeandika kabisa, leo ni tarehe 1 mwezi wa 10 2023, ni sikukuu ya vijana kitaifa. Uongozi wa vijana Magomeni unaendelea kukukaribisha kushiriki baraka, maana milango bado iko wazi. Imeandika hivyo katika ukurasa wake wa kwanza, inasema kabisa kwamba viongozi wanaendelea kukaribisha ukaendelea kushiriki baraka, unaweza ukatoa mchango wako. Naona ameandika kabisa mpaka namba ya akaunti hapo zipo na namba zingine za kuweza kutuma. Hii imekaaje kwamba wanasema kwamba hata sasa hivi unaweza kuendelea kuchangia? Imekaa vizuri?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama iko sawa, kwa sababu huwezi kusema tuendelee kuchangia wakati ndio mwisho. Huu mchango kwanza unapeleka wapi kwanza?
Namna hiyo.
Leo ndio siku ya mwisho, hakuna cha mchango, mchango umeshaisha, siku 10 imeshapita, basi hakuna kuchangia. Unachangia mchango unapelekea nani?
Aha, imeandika hivyo. Na tupate pia maoni ya mchambuzi mwingine hapa, unasemaje kuhusu hii dondoo?
Mimi binafsi naona wako sawa kwa sababu CS ni kitu ambacho kinaendelea. Kufanya sikukuu leo haina maana kwamba CS ndio inaishia hapo. Na najua katika mipango yao ya CS wanayo mingi sana mipango ambayo wanahitaji pesa. Kama nimesikia kwamba wana mpango wa kununua jukwaa, umeona? Ni jambo zuri. Kwa mtu akiamua kutoa bado baraka zitamfuata. Mimi nafikiri ni jambo zuri kabisa.
Hapo nimekupata vizuri. Kwa wasiojua CS maana yake ni Christ Ambassadors, yani wajumbe wa Kristo. CS inaendelea kukaribisha kujiunga na CS, hivyo unaweza kuendelea kutoa michango yako kupitia viongozi ambao bado wako hapa. Tuna wazini wetu, unaweza kuendelea kutoa, kumbe ni jambo la heri kabisa. Tunaenda dondoo ya pili, imeandika kwamba gazeti la CS imeandika mkurugenzi wa hapa ameandikaje mwandishi? Mkurugenzi wa section ya Magomeni alimaarufu kama mzee wa madudedude anawakaribisha vijana wote kujiunga na CS makanisani, maana baraka zote zinapatikana huko, utumishi unazaliwa mahali huko, ndoa na vitu vizuri kama hivyo. Namna hiyo. Gazeti limeandika namna hiyo kwamba watu wajiunge na CS, kuna vitu vizuri kule.
Ndio, Nimekupata. Sasa ukisema kwamba CS kuna vitu vizuri, kuna watu wengine wana maisha mazuri sana lakini bado hawajapitia CS.
Wewe nipo na miwani kabisa.
Kuna wengine bwana ana maisha mazuri na magari lakini hajapitia CS. Kwani CS ni nini? Sio lazima mtu aje CS. Wewe ukawepo tu kanisani ukasali, unaabudu kila Jumapili lakini bado uko na maisha mazuri. CS Sio lazima.
Sio lazima uwe CS.
Mimi sidhani kama kuna nini hapo.
Sasa huyu mkurugenzi anatukaribisha.
Na kama anataka kutuchanganya akili tu hapa.
Ase, ngoja tupate maoni ya mchambuzi hapa. Hii dondoo inasema kwamba ni muhimu kujiunga na CS. Kuna umuhimu gani kule labda watu wanaweza wakapata?
Unajua unapoliona jengo kubwa zuri, uzuri wake ulianzia kwenye msingi.
Na Na.
Yaani msingi ukiwa mzuri basi kinachotokea juu kinakuwa kizuri zaidi.
Oho.
Ya, najua wapo wengi ambao hawajapitia CS wako vizuri, lakini nafikiri uzuri huo ungeongezeka zaidi kama wangepitia CS, kwa sababu kwenye CS unajifunza vitu kwa undani na unajifunza namna ya kushirikiana na wenzio, unajifunza utumishi, na ndio maana watu wengi wanaopitia CS, ukiangalia waliosimama vizuri kwenye CS lazima wanakuwa watumishi wakubwa wa Mungu.
Una mifano labda?
Yeah. Na mifano mingi sana, lakini kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa Dastan Kanemba. Huyu mtu unaambiwa kwamba alikuwa vizuri sana kwenye CS. Mpaka saizi ukiangalia ni mhubiri mkubwa wa kimataifa.
Na nilisikia alikuwa mwenyekiti wa vijana.
Lakini Alikuwa mwenyekiti wa vijana na ni wengi, na kuna jamaa mwingine anaitwa Anectus Ndunguru, watu wa huko Songea huko. Yaani yule mtu bwana alikuwa mwana CS, unajua?
Namna hiyo.
Lakini saizi ukiangalia yuko vizuri na anamtumikia Mungu na maisha yake yako vizuri.
Unanikosha kweli.
Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, mkiwa kanisani, hebu jiunge na chama cha CS cha mahali pamoja.
Hapo nimekupata vizuri.
Jiunge kwa sababu huko utajifunza zaidi. Mimi nashauri hivyo kwa kweli.
Asante sana. Ndugu, nimekuelewa kabisa, nami nimepata shauku Ya kuendelea. Lakini pia katika gazeti la CSE katika ukurasa wake wa nyuma imeandika kwamba kamati ya media team vijana inawakumbusha vijana kutotumia mitandao ya kijamii vibaya. Badala ya kuposti content zinazochafua CV zao, waposti content zenye kueneza injili na za kumtukuza Mungu. Ya ni media team wa CSE wameshauri namna hiyo katika gazeti hili ukurasa wa nyuma imeandika namna hiyo, yani kwamba vijana wanashauriwa kutotumia mitandao ya kijamii vibaya. Kwani kuna ulazima wa kusema kwamba yani utumie mitandao hivi, yani hili swala kama, hebu tusaidie hapo.
Kwa upande wangu mimi bwana, sidhani kama kwa sababu mtu kwanza simu ni ya kwake cha kwanza.
Simu ni ya kwake, bado la kwake.
Vocha ni ya kwake, bando ni la kwake. Masuala kumpangia mtu cha kuposti mtandaoni, sidhani kama iko sawa hiyo.
Unaanza
Mtu anaposti anachokitaka na uokovu huko kwenye simu. Unaweza kuposti unachokitaka kwa sababu simu ni ya kwako kwanza.
na kupata vizuri mchambuzi.
Yaani bando ni la kwako, unaposti wewe, akaunti ni ya kwako. Sasa sasa hivi unaingiliaje hapa? Au media team wanataka ubaya sana. Haina haja kuingilia maisha ya watu kama hivi.
Na mimi nilipoona hii dondoo nikawa najiuliza nikakosa majibu.
Waachane na watu bwana, waachane na watu.
What?
Waposti wanachotaka, ni uhuru wa mtu huo.
Kama nakupata vizuri, hebu tupate maoni hapo. Unasemaje?
Ukweli ni kwamba tunaposema mtumishi wa Mungu, hatuna maana mtumishi wa Mungu kwa kumuona kwa nje anavovaa suti.
Ndio. Kama mimi hapa nilipopiga suti hapa. Au huyo.
Inaweza ikawa ni mojawapo, lakini vigezo vipo vingi. Tunaposema huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, kuanzia muonekano wake, kuanzia anachokiongea, anachokifanya, hivyo vinatambulisha vyote.
Ndio.
Hata mitandao ya jamii, mtu anachokiposti, anachokisema ndicho Biblia inatuambia kwamba huwezi kuongea kitu ambacho hakijaujaza moyo wako. Yaani unachokiongea ndicho kilichoujaza moyo wako.
Na kwenye semina nakumbuka tumefundishwa
Kwa kama mtu anaposti vitu vya ajabu, ndio hivyo vilivyojaa moyoni kwake.
ya, na nakumbuka na semina iliyopita kwamba mambo yote yanaanziaga rohoni. Yaani ukiona kuna meza hapa, kuna mtu amewaza kwanza kuna kitu hapo ndo kinakuja.
Ehe, mambo yote yanaanzia rohoni. Umeona? Ehe, yeah, hivyo. Kwa hiyo ni kweli kabisa.
Of course nakupata vizuri. Na lakini pia ulipoeleza hivyo nimekumbuka kuna rafiki yangu mmoja alienda kuomba kazi kwenye kampuni fulani hivi.
Umeona?
Akaombwa akaunti zake za mtandao, wakamwomba Instagram, wakamwomba Facebook.
Umeona? Yeah.
Wakasema tutakuita.
Yeah, wanafanya hivyo.
Wakaingia kwenye page yake, walipoperuzi wakaona content zake hazifai, akakosa kazi.
Umeona? Umeona sasa?
Namna hiyo, lakini nimekumbuka yani hiyo ni muhimu sana.
Mambo ya kawaida, lakini watu wanachukulia hizi sana.
Of course, yani sasa hivi nimeona wanaangalia kwenye swala hilo la mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo mnashauriwa kutumia mitandao ya kijamii vizuri namna hiyo. Siezi limeishia. Naenda gazeti Jibu la Maisha. Tunayo nakala kabisa hapa, unaweza ukajipatia nakala yako kwa shilingi 1000 tu. Ya, katika ukurasa wa mbele imeandika Askofu Kakobe azidi kuzingwa kwa maombi. Imekuwaje, imeendaendaje? Chukua nakala yako usome zaidi. Lakini pia hapa ameandika kwamba miezi 5 ya mafunzo CKM yaokoa 600. Yaokoa 600. Imekuwaje, imeendaendaje? Chukua nakala yako kwa shilingi 1000 unapata kabisa habari nzuri. Lakini katika ukurasa wake wa nyuma imeandika Coco Kaf, Mungu amenipa ushindi wa dunia. Habari picha, anaonekana mtu hapa akiwa na staajabu kabisa kwamba amempa ushindi wa dunia. Imekuwaje? Pata nakala yako kwa shilingi 1000 utapata kupata updates nzuri. Tunaenda katika gazeti lingine, ni gazeti ili gazeti bana nalipenda hili. MANCC News. Hili gazeti kwanza MANCC ni Magomeni All Nation Christian what?
Center, Christian Center.
Oh, wow. Sasa hili gazeti maana linaenda duniani kote.
Yeah.
Kwa hiyo linakusanya taarifa za nchi nzima, linaleta hapa, linakusogezea kabisa nyumbani kwako. Naam. Sasa hili gazeti kidogo limechanganya na Kiingereza kwa maana kuna watu wa mataifa wengine hawajui Kiswahili. Naona kuna dondoo zingine za Kiingereza, zingine za Kiswahili, lakini hapa hata za Kiswahili.
Soma za Kiswahili, soma za Kiswahili.
Gazeti MANCC News imeandika katika dondoo lake ya kwanza kabisa imesema Church elders remind you as a member of the church to bring offering and sacrifice tenth on time. You see?
Yeah, I want to say thank you my pastor and our church elders for reminders. So it's a good news for our church. So thank you, pastor, and thank you our church elders.
Mchambuzi sikuelewi, hebu elezea.
Yeah, Kiingereza hakitaki mazoea.
Mbona unaenda out of the point? Kiingereza?
Hakitaki mazoea. Ukikozoea sana kitakuaibisha. Asante sana.
Mchambuzi hapa naona kama anachemka. Yuko vizuri, sio kwamba hajui Kiingereza. Sema Kiingereza ndio hivyo kidogo, natakiwa umekunywa na maji kidogo. Twende hapa, inasema hii point kwamba church elders remind you as a member of the church to bring offering and sacrifice tenth on time. Unasemaje hapa? What do you say? Nimechanganya. Au na wewe kimeenda.
Okay.
For me, that is very important.
Okay.
You know, as a Christian, you must to show your love to your Jesus by giving, offering, and that type. And you know, the Bible says, when you are obeying the commandment of God, you will be succeed. So that is among of the commandment of God. So when people do that, they will blessed. And the church of and the head of the church need people to be succeed. That's why he remind every day to do that.
Naam, naam. Oh, understood very well. Okay, I have written here that another the page, this last page written sasa Kiingereza kinapotea ila kinakuja. Yes. Yeah, DMS Magomeni section has announced to the kumradhi. DMS section has announced to work perpendicular with the singers to make sure they may dress well, moral and the smart song. Hawa ni DMS. DMS unajua DMS ni Department of Music and Song Singing. Ya, namna hiyo. Kwa wamesema kwamba wako tayari kufanya kazi perpendicular na waimbaji. Wameandika hivyo. Utapata pia nakala yako. Kuna dondoo mwisho kabisa, kuna dondoo ya mwisho hapa inasema kwamba imagine wewe hasa hii hapa ndo kidogo ilinichekesha kwamba imagine wewe ni Raheli, umeambiwa baada ya miaka 7 unaolewa, mara ghafla unashangaa unaambiwa baada ya miaka mingine 7 atumikiwe Lea ndipo uolewe. Sasa kama ungekuwa wewe ndio Raheli ungefanyaje hapo? Ungemwacha au ungeendelea kusubiri 14 years? Eh? Hapo vipi?
I say, ni kimbembe kwa kweli. Unajua ulishajiandaa alafu mambo yanakuwa hivyo. Kidogo ni changamoto.
Kwa kizazi cha sasa hivi kipo kasi.
Lakini tunajifunza pia kuwatii wazazi wetu. Kwa sababu kama mzazi ameamua hivyo, wakati mwingine inabidi kutii. Au nyewe mnasema?
Hebu tupate maoni kwa huyo hapa, yani kwamba asubiri 14 years.
Kwamba Mimi ndo Yakobo nimechunga ng'ombe miaka 7.
Ungeweza?
Alafu Labani ananiambia hakuna mke mpaka miaka 7 tena mingine.
Mingine tena.
Mbona kimbembe hapo? Kwanza cha kwanza mimi sina mchungaji wa ng'ombe. Nachukua ile ng'ombe naenda kwa mke mwingine akinikatalia. Kwanza namsoundisha yule Rahabu, namsoundisha kikubali. Kikubali.
Ndio vijana sasa.
Asipokubali mimi naenda kuchukua ng'ombe naenda kwa mke mwingine miaka 7 atasubiri yeye bwana. Tunacheleweshana.
Jamaa. Ya, hapa pia imedokeza kwamba imagine wewe ni Yusufu, umeambiwa kwamba baada ya miaka kadhaa utakuja kuwa mtu mkubwa, umepewa ndoto kubwa, hapo mara ghafla unajikuta uko gerezani, halafu hujui kinaendelea ni kitu gani, wewe ungefanyaje? Hebu tuone hapa maoni yako wakati tunamalizia hapa. Naona
Mimi ndio Yusufu. Nimeambiwa na Mungu kwamba nitakuja kwa waziri mkuu. Kwenye nchi kubwa.
Halafu unashangaa uko gerezani.
Alafu mara pa niko gerezani.
Alafu kwa kesi ya kusingiziwa.
Mbona ungesoma namba wale pale magerezani? Kwanza ningebadilisha wafungwa wanakuwa maaskari, maaskari wanakuwa wafungwa, tia makofi, vibuti nini, kwa sababu na mimi nitakuwa ni waziri mkuu, yani ningefanya wonderful sana. Pale gerezani wangesoma namba ise. Wala nyampalo titia ngumu yuko vipepsi mateke wote huko. Yani
Hiyo subira bana, tupate maoni hapa wakati tunamalizia. Naona ziko comments nyingi na asante sana kwa nyinyi ambao mnatufuatilia. Mnaona message zenu kabisa, mnaendelea ku comment. Mungu awabariki sana. Tutasoma pia comment zenu hapo baadaye kidogo kipindi kinaendelea. Tupate comment yako kidogo hapo wakati tunamalizia.
Kusema za ukweli. Mungu ana tabia ya kupima mioyo ya watu. Ana tabia ya kuijaribu aone kama utaendelea kumpenda au la.
Lakini kuna majaribu mengine mfano kama hayo.
Ni kweli kabisa.
Ndugu mchambuzi.
Ndio maana anasema katika neno lake, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo kumbe mpaka umekaza, ina maana kuna vitu vilikuwa vinakusukuma uache kumpenda. Kwa hiyo ni pamoja na kwamba unapitia vitu vigumu, unapitia majaribu, lakini ikiwa umeendelea kunyenyekea, na Biblia inatuambia kwamba anayenyenyekea huwa anainuliwa, na yule anayejiinua. So ukijiinua ukaanza kupiga maaskari huko, na Mungu mwenyewe anaahirisha na ndoto aliyokupa, unajikuta nao umekuwa mfungwa milele huko.
Of course, yeah. Of course, yeah, umeleweka.
Umeona?
Asanteni sana ndugu watazamaji kwa kusikiza kipindi hiki. Hatuna la ziada mpaka hapo tutakapoendelea. Endelea kufuatilia mtandao wetu, naendelea kupata vitu vizuri, bado vitu vizuri vinaendelea namna hiyo. Asante sana, asante sana.